Halo, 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 uko tayari? Mimi niko tayari. Guess what? It's Sunday. Sunday, another day for another amazing episode of the CHAMAA Show. I'm Njoro.
And I'm the lovely Sabina Anyango Stadler. Umesikia venye nimekaringia?
Leo umekubali? Eh?
Oh.
Leo unaenda wapi? Eh.
Leo tuanze na wewe bu, angalia iluku. Wewe hapo uko, yani nimedunga hivi ka official unakuja ka unakaa kama mtura.
Wazee wako na pesa, wazee wako na pesa wanavaanga hivi.
Ni nini hizi?
Ndio tusiibiwe.
Ah.
Unajua naona sana hatuna pesa. So mimi naenda Kiambu kwa wazee wa chai.
Oh. Eh.
Na naweka saa hii juu ilikuwa nifike saa hii.
Au. Eh.
Unajua tuna kipigi time juu ya bonus.
Lakini wewe ulikuwa last time hukuniletea coffee, this time make sure umeniletea chai because penye naenda nakuja na escort.
Eh. Wacha nikuletee, na wacha nakuletea chai.
Eh.
We, wacha tuende, tutaonana baadaye.
Utaki kusikia naenda wapi?
Tutaongea, utaniambia nikirudi.
Njoro, always in a rush. Naenda kutafuta escort. Don't you see I look like a bakery? More on this later. For now, welcome to CHAMAA Show. Njoro!
Hii mambo ya merry-go-round ni gani sasa Njoro? Let's hear about this.
Now today I have a very amazing show. Leo tunaangalia about merry-go-round. Zinasaidia aje? A group of people, merry-go-round inawasaidia aje? Leo niko hapo Kiambu kwa watu wa majani, watu wa majani, watu wa chai. Si ya afade, chai ya kukunywa. Otherwise wacha tuingie kwa shamba tuone ni aje. Hey, nimefika. Hey, Jega.
Eh.
How are you?
Ah, how are you, sir?
Kona atia?
Utina huo.
No raruta.
Naifanya tu kazi.
Sasa hii ni nini?
Hii ni kagoli.
Kagori.
Eh.
Gaka ni kagori ni gatu, kagori ni kanini?
Hii kagoli ni ya kujifunga.
Eh. Au kujifunga.
Unajifunga.
Nisiumwe na umbu.
Ah, usipate maji.
Oh, nisipate maji. Kwa hivyo hapo ndani kuna maji.
Hapa ndani kuna maji.
Kama tufanye hivi. Unajua mwili yangu ndio najijua. Ukonde lazima ni support.
Katalia na sahani.
Usiongee hivyo Jenga, sawa? Ninaweza toka hapa by the way.
Hapana usitoke. Sasa najifunga hivi.
Yes, Murega. Na muraruta. Wacha ninaingia hapo saa hizi nitawaonesha venye kahawa, venye majani inachunagwa. Dakika mbili mtanitambua.
Njoro amejiami kweli kweli. Tea collection looks exciting. Hebu tuone.
Ah, tuko Kiambu, tuko hapa na Mr. Jenga. Hey, wacha wengine watatuambia majina. We, Jenga nikuulize. Hii si ni chai.
Hii ni makoro.
Makoro.
Hii ni makoro.
Hii ni waste.
Hii ni waste hii.
Wacha kusema unajua makoro, makoro kuna meaning mbili ya makoro. Kuna hii na makoro wivu. Si ndio? Sasa hii si makoro wivu. Ehe.
Sasa hii inaenda factory hii sasa hii.
Hii ndio inaendaga factory.
Factory itakagi hii.
Ehe. Na unajuaga je difference ya hii na hii?
Hii sasa hii ina moroli kama hii ni tua na bad. Matawi mbili na sindano.
Matawi mbili na sindano.
Na sindano ndio hii.
Sasa hizi matawi mbili na sindano ndio mzuri.
Ndio mzuri.
Nikishachukua hivyo nabonyeza.
Unarusha
Ah, imeanguka hiyo.
kwa kapu.
Ya turushe.
Unarusha kwa kapu hivi.
Hebu rusha tuone.
Hivi.
Oh, hivyo. Mimi ni wa left.
Unaweza rusha hata hivi.
Yege. Eh?
Unaweza
Naweza rusha mpaka na left. Hebu tujaribu. Haya, nipatie sindano mbili.
sindano mbili hiyo.
Leta sindano mbili. Na hii ni sindano mbili. Hata hii.
Hata hiyo ni sindano mbili.
Hii ni sindano mbili.
Hii.
Haya. Zinaingia ama zinaanguka tu?
Zinaingia tu, zinaingia.
Sasa. Haya.
Alafu ukishachuna unavunja.
Unavunja. Kwa nini?
Sasa meza irudi chini.
Sasa hii ni meza. Meza irudi chini.
Meza irudi chini.
Hamuogopagi huku chini?
Hapana, huwezi ogopa. Bora hata utaona kinyonga kitembea juu.
Nyoka.
Kinyonga.
Oh, we. We kata hii kitu. Umesema nyoka makinyonga.
Kinyonga.
Hey, Mungu, wacha kunijaribu Jenga. Please, nitatoka hapa.
Ah, ni kinyonga.
Kinyonga unajua ni chameleon.
Chameleon hiyo.
Inapitanga hapo.
Inapita tu hapa.
Hey, kazi wacha. Hey, wacha nitokee.
Hapana, usitokee.
Hey, hata mama unaona kinyonga.
Unaanga kinyonga na ingine inaitwa muraro ya green.
Hiyo.
Nyoka ya green.
We. Nyoka ya green.
Nyoka ya green.
Wacheni mchezo.
Si mchezo, si mchezo hivyo.
Si mchezo.
Nyoka mnapataka hapa nyoka ya green.
Ndio.
Muraro.
Moraro.
Ndio na buibui.
Hata sasa ile jua imewaka, utaipata juu ime nini hivi.
Eh.
Imejitataza.
Hamuogopi hizo vitu.
Hapana, siogopi.
Sasa tuizoee.
So ukitoka hapo utaenda uzitandike tena uanze kuchagua tena.
Unaweza kuchagua, kuna mtu atakuja sasa ainunue.
Tutachagua hivyo vyenye tunachagua, ainunue kwa kipimio.
Akwambie pepeta mpaka chini. Akipata hizi akwambie rudia. Unaona?
Mwenye anapeleka factory.
Anakwambia rudia.
Kwa hivyo sio utapeleka, unaenda tena kuuzia mtu apeleke.
Tutapeleka pale kwa kipimio, and then tuchague hivi, ifike masaa tuambie tuweke chai kwa magunia tupimiwe, alafu mwenye kupeleka trakta achukue apeleke huko pamoja na kondakta, alafu hao ndio wataenda kulipa majani huko factory.
Sasa lakini sasa akichukua hapa mshamalizana amelipa.
Ya,
Ni baadaye.
Sasa amenunua. Sasa kienda anaambia makosa, akuja kuambia kesho yake makosa ilikuwa.
Ilikuwa. Na ndio maana nimesikia, ndio maana mna ende madhi mna hii pesa inakuwa mzuri.
Sasa inakuwa mzuri lakini.
Pesa ni poa.
Wewe jenga ushacheza na bonus. Sikia umesema
Unajua sisi sio wa bonus, sisi ni kuchorwa, tumechorwa kazi hapa.
Oh. Lakini jenga venye anaongea huyu kuna ashafanya hiyo kitu mahali.
Huwezi jua.
Sasa hiyo ni nini mkitoka mkipata do, mko na group mko na chama yenu mnakaanga chini?
Nakaa chini.
Tuko na chama, kuna chama tuko nayo kama saa hii iko na watu 30, tunaiita Help Yourself to be Helped.
Yeah. Help yourself to be helped.
Jisaidie usaidiwe.
Jisaidie usaidike.
Sasa tuko nayo kwa hii muda, na kuna zingine kunayo kama sasa hiyo ndio main. Kuna zingine kama mbili hivi. Sasa hiyo ya Help Yourself to be Helped tunapelekaga pesa kila mwezi 1,000.
Yeah. 1,000.
Sasa tukiwekelea hapo kwa meza 500 ni ya kusave na hiyo ingine sasa ni ya kukopesha. Sasa wewe kama unataka pesa unapewa.
Unapewa.
Alafu next month unaleta na 10% Na interest.
Na interest.
Sasa ndio interest 10%. Kama umechukua 1,000 unaleta 1,100.
Na 100.
Sasa hizo zingine ni za tunaziitaga merry go round.
Merry go round.
Nipe nikupe.
Nipe nikupe. Jisaidie usaidike.
Hiyo Sasa kama mko watu 10 mnatoa kila mtu 200 200, si hiyo ni 2,000?
Usaidiwe.
Unapewa yani mtu mmoja anapewa, anafanya chenye anafanya.
We, huko penye kuna nyoka siwezi enda. I am preparing my tummy for something sweet.
Nothing amazing like the smell of flowers. Isn't it amazing? I wish Njoro was here. Oh, just in case you didn't know, everything behind me is fully edible. I mean, the flowers, the cakes, and even my lovely handbag. Because today, for the first time on CHAMAA Show, we are visiting a masterclass that's including a number of chamas, and not just one. People of impact who are not only impacting the society, but also the tummy. And it smells as amazing as it looks. Let's meet these amazing chamas.
Wow, these bakers have talent. Ona hizi keki. Yum. What's the secret?
Hey, leo kunaendaje? All this and hamkuniita? Why am I late? How did this come about?
Better late than never.
Aha.
We have come together to add on to our knowledge. Our admin here, the head, the one who did the organizing, got us a baker from Nigeria.
Oh.
Yes.
Kuna oga.
Yes, there are 3 ogas in the room. It's been a great experience because coming together from different parts of the country, we've been able to impact on one another and also help one another by also sharing the experiences we have on the ground, the challenges we've gotten, and how one can handle. Some of us are newly into the market, into the baking industry, while others have been there for many years. So it's really been a lovely experience.
So this has been going on for how many days?
It's been going on since Monday. We came here on Monday. By 7 we were here. We've been coming here at 7.
Wow.
We worked through Eid. And yeah, here we are with these beautiful cakes.
So mtazamaji, tungekuambia the secret to a lovely cupcake, but madam amesema hakuna kushare secret recipe. So I guess you'll have to follow more of our Ukaji Bakers Haven to find out.
Haya, kumbe kuna maoga. Join me with the master chef mwenyewe. Labda tutajua secret ya keki.
Today on CHAMAA Show, we are going international, my friend. Today I'm here with the master chef. Afternoon, ma'am.
Good afternoon.
I can be in a Nollywood movie.
Really?
I beg.
Yeah.
Ah, you're doing fine things now. You came to Kenya to teach our people to bake. Why? Why did you come all this way for us?
Yeah, I I run a catering school. I train people in Nigeria. So while on Facebook, I met Freddie Bakers, Mama Steph. So we got talking and he was like, can I come? He's seeing what I'm doing in my school. Like, can I be in Kenya to train people from his group? So he added me to the group, Alkaji group. I started posting my cakes. I started giving them live tutorial, free tutorial. And then I said, okay, if I can be doing this thing free, why not come to Kenya to empower people? So you see a lot of people here now because I like empowering people, and that is his own vision too. So we made the class so cheap so that a lot of people can be able to afford it and they'll be able to go through the training that we have for them.
Yes. And how many years have you been doing this?
This is my 30th year.
30 years. Aha, 30 years.
Yeah.
So this show is called CHAMAA Show. You know what Chama is? It's when many people come together, you either contribute money, merry-go-round.
Okay.
Do you have that in Nigeria?
Yeah, we do.
How do you call people coming together to form a group? In Nigeria, tell us in Yoruba, or is how would you call it?
We don't really àkójọpọ̀, a kind of
Akujobo Show. This is Akujobo Show.
àkójọpọ̀.
Yeah.
Yeah.
So do you have such things in Nigeria where people come together to empower each other?
Yeah, mostly we have NGOs, for women NGOs that they come together, women that can help others, then they contribute money and give.
What is your joy? What is the final result you hope to achieve by training even one person? What is that vision you have?
I want the person to be better than the way I met him. You understand? Like since I came here Monday, started the training, the feedback alone, I'm getting they are so satisfied, they are so happy. That feedback alone, it's what keeps me going. I want to train students, and like I was telling them, that by the time I come here again, I would like to call on them to come and help out, in the work. So my joy is seeing my students excel. My joy is seeing them, do what I have trained them and excel in it.
Yeah. Don't go anywhere. We'll get to meet the organizer of this lovely event.